Hapa sasa hapa je, mahesabu. Kuna vitu hapa vya kwenda kuongeza.
Ah, ustazi.
Ah, karibu. Ujambo?
Naona utata macho hapo.
Bwana, vipi?
Ah, mi poa.
Kwema huko?
Ah, huko kwema sio sana.
Utokapo heli?
Sio sana.
Naona umekuja.
Nimekuja kitunguu. Kilivyokaa.
Mapacha hichi. Vimepandana viwili hapa.
Ah. Vipi lakini umeamkaje?
Ah, mimi naamka salama. Vipi sasa mbona kimya ndugu yangu? Nikikupigia simu unakata, nikikupigia simu unakata.
Ah, hamna.
Nikikutumia message ujibu. Unanitisha.
Ah, hata usishike.
Unipi jibu la kueleweka na mimi nifarijike. Moyo utulie.
Usishike. Hamna bwana, unajua mtandao huku kwetu, alafu mimi salio sina.
Ah, network. Sasa mimi nikikupigia wewe pokea. Kama una salio unatumia taka message pale bwana, salio sina salio, mimi nakutumia salio pale, maisha yanaendelea.
Sasa ndo
Sasa wewe ukiwa upokei simu mimi unanikatisha tamaa. Mimi nakuwa nafukuzia kila siku naongea swala moja kama naomba hela.
bwana.
Kanigusa huyu naye.
Sasa
Ndio.
sasa mimi nilikuwa nataka
Unataka nini?
naweza sitaki hata vitu vingi leo.
Nini hata unataka nini?
Nitaje?
Ndio, unataka nini?
Mimi bwana nilikuwa nataka nyanya.
Nyanya kama za begani?
Nyanya, wewe hata za 500 ukiweka wewe tu.
Haya. Za mchuzi za kachumbari.
Wewe changanya humo humo.
Nichanganye tu. Ni mixi. Mtoto unanikosha roho yangu wewe. Yaani wewe unanipaga shida. Hizi vipi zinatosha?
Hizo zinaweza zikatosha.
Zinatosha hizi.
Hata ukiongeza moja.
Nakutia na nyongeza hata kama hujatoa hela.
Nakupendea hapo tu mimi.
Na mimi ndio.
Sasa na nini na karoti na kitunguu.
Karoti, kitunguu.
So unajua mchuzi udambu udambu.
Tuanze na kitunguu. Karoti zipo. Usijali. Mnatumiaga nani? Ngogwe, ngogwe. Unatumia ngogwe? Hutumii ngogwe. Kingine?
Wewe tia tu ni nini zile zile nyeupe zile. Nyanya chungwe?
Hii ndo ngogwe.
Aya, ndo hizo ngogwe.
Ndo ngogwe.
Basi tia tu.
Haya. Nataka na ngogwe? Basi usijali. Leo naenda kupika bonge la mchuzi leo. Lazima unikumbuke. Yaani leo nikija jioni jibu langu mbona moja kwa moja hata usiti kunipa. Kingine?
Ile nazi pale tungetilia kwenye mchuzi ingependeza kama ni usipasue itie tu hivyo hivyo.
Nanazi. Hii utashika mkononi maana mfuko umeisha. Nikupatie na nafikiri bamia pia ni nzuri kutengeneza, ukitengeneza mchuzi unakuwa unataka uteleze teleze.
Ndio.
Si ndio
Vitunguu vyako lakini vina staili nzuri, vingine vina nini mchuchumio.
Nikuongeza kitunguu?
Kitunguu mimi nakipenda hiki hapa hiki.
Hiki hapa ndo umekipenda. Toka mwanzo ulikuwa umekipoint hiki.
Ndio.
Wewe mtoto bwana wewe. Sasa hapa si safi.
Hapa kwa leo vinatosha. Sasa hivi.
Haya. Kwa hiyo unaenda kupika.
Sasa
Ukipika basi ukimaliza ni bipu tu.
Nitakubipu sana kubipu. Bipu. Nikikubipu wewe unakuja tu nyumbani, sawa?
Ah, kwa hilo sitoje unaenda kupika na mimi nakula hilo.
Wala hata usijali.
Mzee si hayupo?
Sina baya mimi, mzee hayupo, njoo.
Hayupo. Nakuja. Hii, haki ya Mungu ligenge likifilisika ni huyu mtoto. Walikuwa wakipatikana watatu tu kama hawa watatu tu. Nafunga kila kitu hapa natulia nyumbani. Masikini naanza upya watakuwa washanifilisi. Mtoto maana kila akija nyanya za 2000, mara kabeji kabeba, mara kabeba nazi, mara kabeba kitu hichi, mara vitunguu, mara nini. Ah! Haki ya Mungu walai. Mapenzi haya. Mimi naendelea na shughuli zangu mimi.
Nilikuwa nakwambia, unajua dawa ya vijana kama wale. Kwa unaniambia. Umesikia?
Wewe tena.
Unaniambia tu mara moja pap. Si umeona? Umepata nini?
Lakini pale nilikuwa na pressure.
Pressure gani?
Nilikuwa naogopa unadhani ile shehe.
Usiogope, kuna mbili tatu, niambie. Umeelewa? Kwa unanipunguzia gharama hiyo.
Wewe.
Eh?
Acha hizo. Mimi naogopa maana yule shehe mwenyewe yule. Hata simwamini.
Achana naye, kuna siku tutachukua kila kitu pale ndani. Tumeenda.
Anatupiga juju.
Afanye chochote sana, cheza na mke wangu lakini asikushike wewe. Unasikia?
Tuondoke tukapike sasa.
Ingie ndani.
Twende tukapike zetu.
Eh.
Mtoto muda huu atakuwa kashaivisha mahankuli, mambo mazuri mazuri ya misosi misosi. Na nimempa nyanya, nimempa kila kitu ile. Nyanya zilivyokuwa nyingi zile lazima apate na za kachumbari. Sijui kapika nini mtoto yule. Pigie simu mie nikale vyangu. Tu tunatoa toa tu. Unatakiwa utoe na upate. Mtoto katiki kaja kuchukua nyanya mwenyewe.
Mume wangu. Mume wangu.
Eh?
Njoo, njoo. Amepiga.
Amepiga? Songea naye basi.
Okay.
Hello.
Mambo.
Poa wastazi.
Sauti yako tu jamani, mimi hoi.
Jamani.
Vipi huko unaendeleaje sa? Vipi mambo ya maakuli, misosi na nini ushapika bado?
Ndo namalizia hapa na andaa chakula kishaiva.
Wow. Inaelekea umepika vitu vitamu vitamu, vitu vya kwetu kule mara cha karafuu kutoka Pemba, vile vitu vya kuvutia vutia.
Si unajua tena vile ulivyonipa nimeungia.
Basi mimi naja kula hapo mie. Wacha bwana, kwa mzee ametoka.
Ameondoka, ndio maana nakwambia fanya haraka uje saa hizi. Na ukija tu sikiliza sasa.
Wow.
We ukija usipige hodi. Mimi nauegesha tu mlango, ukifika pitiliza ndani.
Wala sasa sipige hodi, yani nikija hapo mimi nipitize ndani tu moja kwa moja, nisipige hodi wala nini. Unatenga msosi na kula. Alafu nikimaliza kula naoga na kula tena. Alafu na unanimaliza wewe mtoto, utafilisi biashara hii wewe, utanifilisi wewe mtoto, utanifilisi wewe.
Ndio hivyo basi.
Basi mimi natoka hapa sasa hivi ninakuja huko, hata genge sifungi, kama wataiba wache waibe.
Sifungi, nakwambia ninakuja sasa hivi na genge naliacha wazi, kama kuiba acha waibe.
Funga genge atakuibia.
Walahi billahi naapia, kama wakuiba wache waibe, mimi nitakuja huko, hata genge sifungi. Nimeamua mwenyewe kwa roho safi, roho nyeupe, nakuja huko genge mimi sifungi.
Wewe naye utaendea Zanzibar wewe.
Kama kuna mtu atathubutu atakayethubutu kugusa ili genge.
Namtoa mshipa mbele na nyuma. Nakuja. Ndo nakuja sasa hivi hapa.
Basi fanya haraka uje kabla hajarudi.
Haya. Mtume roho yangu mtoto katiki yani safi, mimi tu nikajimwaye mwaye mwe.
Umeisikia hiyo kazi?
Nimemsikia, basi tumsubirie kidogo basi. Sisi tuingie ndani.
Hey, ndo naenda.
Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo.
Haya.
Shida nini?
Mie we. Kumbe upo, mbona hujaniambia kama upo? Sasa niambia mimi nikaelewa.
Sikia nitakupiga. Sikia nikwambie. Nani unamuulizia kama yupo?
Huyo mwanamke wako kwa sababu ameacha chenji kwenye genge langu.
Sasa kama sipo manake nini?
Yaani yeye ameniambiaje ukifika hapa ipitilize chenji yangu uje uweke ndani. Sasa mimi ndo nikasema ngoja nimletee chenji yake. Sasa ndo nashangaa kumbe wewe upo na hujaniambia kama upo nyumbani ati.
Ni mnaleta change hadi nyumbani.
Sasa mimi ningempa wapi chenji yake? Kati mwenyewe kata chenji kule amechukua nyanya, vitunguu, karoti, ngongwe ile pamoja na bamia. Nikasema chenji nitakuletea nyumbani, akaniambia sawa.
Change iko wapi?
Chenji yake ipo baba. Sawa, nataka kuanzisha tena vita nyingine tena Ukraine na Urusi jamani. Mambo na mambo madogo haya, ni mambo ya kuzungumzika tu haya. Tunazungumza mambo yanaisha. Sasa mpaka tunaanza tena kuleteana vita. Wewe chenji hapa 5,000.
Mbona bado?
Alikupa ngapi?
Sema wewe umetoa 10,000 wewe?
Sasa hii ndio ulichukua vya ngapi?
Nimechukua vya 2,000.
Sasa sikia nikwambia ametoa 10,000, sasa ngapi?
Wallahi ametoa 10,000 huyo. Hii hapa ni 5,000. Huyo ametoa 10,000. Akachukua vitu vya 5,000. Nyanya za 3,000.
Kuna baki ngapi?
Inabaki 5,000 ndio chenji yake ipo kamili kamili hapa shamkamilisha.
Sikia, nakwambia usije nitakupiga vibaya, unasema vizuri?
Eti mama, hebu mwambie kweli huyu chenji yako shilingi ngapi? Umwambie mwenyewe.
Sikia. Nini?
Baby, bado shilingi 3,000.
Umeelewa shilingi 3,000 iko wapi?
Aya. Ah.
Leta kwanza hiyo simu, leta simu.
Wewe dada tafuta jehanamu.
Leta simu kabisa.
Dada tafuta jehanamu huyu.
Nakwambia jana wewe ukaitafuta mwenyewe, usikaje nyumbani kwangu. Leta simu.
Astaghfirullah jamani leo. Ah, natoa na simu jamani. Nyanya umechukua, vitunguu umechukua, sijui nini umechukua mpaka bizari wa mwanamke na bado unataka na simu.
Shika hiyo.
Angalia sasa mambo gani tunakuja kufanya.
Unasikia?
Mbona mmeweza kunikelesha jamani, tunadhalilishana namna hii kwa sababu gani?
Vijana kama nyinyi ndio haya mnayataka.
Ndio. Yes.
Unasikia?
Yeah.
Eh?
Ndio.
Eh, huyu mke wangu.
Najua kama mke wako, lakini huyu mimi kosa langu lipi ati kuja kumletea chenji yake kati mtu kama sawa, angeniambia sasa moja kwa moja, maana wewe mimi nitakuja kuchukua chenji yangu mwenyewe.
Sasa ungemsubiria haje mwenyewe kule.
Kaniambia njoo nyumbani, mimi nimekuja.
Wote wanachukua wanaacha change pale, unaenda kwa hapa nyumbani kwao.
Inategemea na mtu mwenyewe alivyo, kwa sababu sisi hata kwetu kule huwa tunasaidiana.
Swala la kwenu sitaki napoongea.
No, haya baba, sawa.
Unasikia?
Na 3,000 yetu asisahau atugeie, ichenji haijatimia bado. Bado 3,000 atupe.
Leta 3,000.
Naomba okay, 3,000 nitaleta. Naomba nimsaidie kutoa pateni hiyo simu. Hamtoweza kutoa pateni. Mimi ndo nawaambia, ndo ninaijua simu yangu
Haikuhusu, haikuhusu. Tutatoa kupitia kompyuta.
nimenunua Pemba hiyo.
Hamna shida. Shida ni tunakwambia tunakudai 3,000 hivi.
Sawa. Unanisikiza lakini mimi nataka nipatie hiyo simu nimtolee pateni.
Nimekataa sikupe.
Bwana bibi mwambie atugee 3,000 yetu, sisi tufanye mambo yetu.
3,000 yetu iko wapi?
Basi fanya hivi, shehe wangu. Tumalize utata. Mimi sio mtu wa utata utata. Mimi sipendi mambo ya ugomvi ugomvi bwana, haya mambo. Nyinyi baada ya nusu saa mimi nitaniletea hiyo chenji yake, au kama vipi aje kule nani gengeni kabisa.
Nakwambia haji, nakwambia naidai 3,000 paka mimi nitakupiga, unasikia?
Naondokaje na cha simu yangu hapa? Mimi siwezi kwenda.
Basi ondoka, ondoka.
Niondoke na cha simu.
Ondoka.
Niondoke na cha simu.
Ondoka.
Simu nimenunua Zanzibar hiyo. Shehe wangu simu nimenunua Yesu.
Ondoka.
Wewe.
Unasikia?
Nani? Afu wewe usijifanye njaa, wewe una ujanja wowote, unakula vitu vya mwanamke hapo ulipo. Hii uzo nyanya nimempatia mimi, nimempatia vitunguu, nimempatia nyanya, nimempatia nani hoho, nimempatia karoti.
Sikia.
Wewe mwanaume umekaa tu, mwanaume gani? Mwanaume suruali.
Shida iko wapi?